Naitwa Masho Simfukwe, ni afisa uhusiano na wateja shirika la umeme TANESCO mkoa wa Manyara. Kama tunavyojionea na inavyoonekana kwa mteja, umeme umewaka. Hii ni huduma Niconnect. Leo tarehe 30 mwezi wa 5 tumezindua rasmi huduma ya Niconnect mkoani Manyara, na huyu amekuwa mteja wetu wa kwanza kuchukua fomu, ameapply fomu yake, ameomba kidijitali. Alipoomba tumeenda kumsurvey leo leo, tumempa gharama leo leo, amelipia leo leo na amefungiwa leo leo. Kwa hiyo hii ni Niconnect na bado wateja tunawaambia tumeanza huduma ya kidijitali, waje waombe umeme. Hii inaitwa Chapchap. Asante.
Huduma hii na huduma zote za TANESCO tofauti yake ni nini? Huduma za siku zote na hii Niconnect.
Niconnect sasa hivi tumekuja kidijitali, tunasema mteja anaomba huduma mahali alipo, hahitaji kuja ofisi ya TANESCO, ni njia ya kimtandao, anatumia simu yake, ikiwa kile kisimu cha kitochi au simu ile ya kupangusa, au hata kama yuko nje ya Tanzania hii anaweza akafanya huduma hii, akaingia kwenye website akaomba umeme na akapata, na hahitaji kuwa Tanzania wala mtu aliyeko Dar es Salaam hahitaji kuwa Manyara au akiwa mkoa mwingine hahitaji kuwa hapa. Anaomba umeme, sisi tunaenda kupima, ataomba kwenye mtandao, sisi tutaenda kupima, atalipia, ataunganishiwa huduma na ni huduma chap chap.
Ni jinsi gani inamrahisishia mteja?
Inamrahisishia mteja kwa sababu sio lazima afike ofisi ya TANESCO, anaweza akafanya maombi hata muda wa usiku, akafanya maombi akiwa hayupo kwenye ile ofisi husika, kama hayupo Manyara yuko sehemu nyingine, lakini ni muda ambao mteja anaweza kutuma maombi muda wowote bila kutoka kwa, yani akawa nyumbani kwake akatumia simu yake akafanya maombi na sisi tukaendelea tukaenda kumpimia na kufanya kila kitu yeye akiwa hajaenda mahali popote. Yani ni njia ya kisasa.
Kwa sasa hivi mteja akija TANESCO ajui hii huduma, mnamhudumiaje?
Mteja ambaye bado sio hajui huduma, anaweza akawa anaijua lakini asiweze kufanya yeye mwenyewe kwenye simu. Akija pale sisi tutampa msaada, tutamwezesha jinsi ya kufanya kwa kutumia simu yake ya mkononi au kwa kutumia mtandao wa kwetu wa ndani, alafu tutampa namba ya ombi lake na namba ya simu, ataenda kwa mkandarasi na mengineyo ataendelea kidijitali.
Unawaambia nini wateja?
Wateja tunawakaribisha sana kwa sababu sasa hivi tunaenda kisasa, kwa sababu yalikuwa malalamiko ya muda mrefu, wananchi wakisema kwamba akitaka huduma lazima aje TANESCO. Sasa kila mtu, na wakati mwingine unakuta mtu ni mfanyakazi au yuko bize, kwa hiyo hana muda wa kufika ofisini. Kwa hiyo sasa hivi hakuna mtu anahitaji kufika ofisini, popote alipo na sisi tupo.
Naitwa Bartolomayo Robert wa kijiji cha Ari na eneo hili la Singu pia. Kwa kweli leo mimi nilienda TANESCO kujaza fomu, nikijua tu tunakaa muda mrefu kama ambavyo tumezoea kipindi cha nyuma, lakini leo nimekuta mambo mengine mapya. Nimeambiwa unajaza fomu kwa njia ya mtandao na leo leo unapata hii huduma. Lakini hata sasa hivi nimeshapata hii huduma, nafurahi sana.
Changamoto
Ni huduma gani uliambiwa hii?
Nimeambiwa ni huduma kwa njia ya mtandao. Ndio.
hii imekurahisishiaje wewe kupata huduma?
Imenirahisisha kwa sababu yani leo leo kwa mfano kama leo leo nimeenda TANESCO na nimejaza fomu, nimelipia na usiku unafungiwa umeme. Kwa kweli mimi nimefurahi, ni kama nimepata urahisi kwenye huduma hii.
Gharama zimekuwaje labda ulipofika uliambiwa gharama ni kidogo?
Gharama nimeambiwa ni shilingi 27,000.
Kwa wananchi ambao bado hawajafahamu huduma, una lipi la kuambia juu ya ubora wa huduma hii?
Na ninawaambia jamani, huduma hii ipo, pamoja na kwamba ni huduma geni, lakini ni huduma ipo na ni ya ukweli, wala sio ya kudanganya danganya.
Ulitarajia kupata huduma mapema kiasi hicho?
Sijatarajia kabisa.
Una lipi la kuambia shirika la umeme Tanzania TANESCO?
Nasema waendelee na huu mtindo. Waendelee kuhudumia wananchi kwa namna hii.